Vile vile klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi milioni 140,458,600 kusafiri, shilingi bilioni 3,129,850,000 katika za wachezaji. Huu tunataka tuweze kuchukua bingwa wa ligi, lazima tuweze kwa wachezaji. Lakini gharama za kisheria za uvunjaji wa mikataba mbalimbali kwa wachezaji tumeweza kupanga shilingi milioni 340,100,000. Kodi ya pango tumeweza kupanga shilingi milioni 885,122,400. Vibali mbalimbali vya kufanya kazi vya wafanyakazi na wachezaji wa kigeni tumepanga kulipa shilingi milioni 169,800,000. Pre-season tulipanga kutumia shilingi milioni 356,550,000. Gharama za kambi kwa timu za vijana, na timu kubwa pamoja na timu za wanawake tumepanga kutumia shilingi milioni 600,200,000. Katika mechi za kimataifa tumepanga kutumia shilingi bilioni 1,744,487,500. Gharama za mechi senior team expenses tumepanga kutumia shilingi milioni 67,300,000. Simba Queens kambi tumepanga kutumia shilingi milioni 21,420,000. Tumepanga kulipa shilingi milioni 805,500,000. Simba Day tulipanga kutumia milioni 308,970,000. Wa 361,650,000. Gharama za matengenezo ya magari tumepanga kutumia milioni 30,600,000. Gharama za vikao mbalimbali tumeweza kupanga shilingi milioni 190. Matumizi mengineyo tumeweza kupanga shilingi milioni 305. Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo kuanzia huko juu mpaka chini tunapata shilingi bilioni 25 laki nne na kumi na sorry, bilioni 25,411,799,500. Kumbukeni mwaka 2023 24 niliwaambia tulikuwa tuna deficit, tuweza kutumia zaidi ya kile tulichokipata. Kwa hiyo kuna madeni tumeyabeba kuja kuyaweka mwaka 2025 ambayo ni shilingi bilioni 3 na milioni 26. Kwa hiyo ukijumlisha yote matumizi tumepanga kutumia bilioni 28 milioni 437 laki tatu kumi na saba mia tatu sitini na tano. Ndugu wanachama,
Asante kwa uwasilishaji. Naomba wanachama taarifa zilizowasilishwa, ambaye anadhani anataka kufanya jicho la tatu la uangalizi, zipo taratibu za kufuata na kupata nakala. Hatuziwasilishi hapa kwa sababu unaweza ukaipokea mtu akaanza kuisambaza huko kwa wapinzani wetu na tukaanza kuingia katika mashaka mengi. Zipo taratibu, sisi tunafuata compliance ya 100% na taratibu zote zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba hilo tulizingatie. Tunakushukuru katika uwasilishaji wako. Sasa niwaombe waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, tunao wajumbe.